Kwa maoni yangu niseme tu kwanza niwashukuru sana wakuu wa mikoa wa kanda hii, okay, chini ya mwenyeji wao kwa mkoa wa Mbeya. Kwa nini? Kwa sababu nimekuja Nane Nane hapa mara kadhaa hivi, lakini safari hii imekuwa ni Nane Nane tofauti na miaka iliyopita. Utofauti wake ni nini? Nimeingia hapa ni baada ya kuzunguka nikakuta hata namna mabanda yalivyotayarishwa kileo kabisa, very modern, lakini wamejitahidi sana sana kuweka utaratibu ambao ukianza na eneo moja, kwa mfano kama hapa nimeanza na wataalamu wangu kule, wataalamu wa ubunifu COSTECH. Nane Nane hii imekuwa si ya kawaida, kwa sababu karibu kila ulipoingia kwenye banda umekuta hiyo dhana ya kilimo biashara ndio imetawala. Ndio nikasema hii ndio itatutoa hapo na kwenda mbele zaidi. Nimejaribu kuangalia sana zana za kilimo ambazo zimejitokeza. Nikasema tukisha kuwa na makundi ya vijana hawa na zana za kilimo kama hizi, sioni kwa nini tusitoke hapa. Sasa hili wazo ambalo wamekuja nalo viongozi wetu hawa, kilimo ni biashara. Lugha nyepesi tu ni kwamba miaka mingi tumelia, lakini tulikuwa tujaipa hadhi ya biashara. Safari hii Mheshimiwa Rais ameamua kwamba sasa nataka tuingie kwenye kilimo kibiashara. Na utaona sasa tunaingia kwenye miwa, kilimo cha sukari. Okay? Nilikuwa pale juzi. Nimetembea pale kweli. Nikawauliza bodi ya sukari, vijana nafasi yao hapa iko wapi? Akasema, Mheshimiwa, tuna maeneo mengi kutuzunguka sisi hapa. Msowero, si wapi, si wapi. Ni swala tu akipatikana tu basi. Nikamwambia hilo moja. Umetusaidia kidogo, tumelielewa. Nimetoka pale nimekwenda vituo vya mbalimbali vya utafiti. Nikaja nikapambana na kituo kimoja kinahangaika na mimi nilizoea kula mafuta ya mawese bwana. Ne? Sasa nimekwenda pale nikakuta kuna mwamko mkubwa sana. Nikauliza nani zaidi? Akasema vijana ndio zaidi wamejikita sasa katika kuzalisha michikichi na kupanda sasa kwa matarajio ya kupata matokeo. Kwa mtindo huu tutatoka muda si mrefu, kwa sababu silaha ambayo tulikuwa tunaikosa ni uamko wa vijana katika eneo hili la kilimo kwa upande mmoja. Akina mama kila nikija hapa miaka yote nawakuta wapo, ila walichonishangaza na wao ni nini? Nimekuta sasa wameshaingia kwenye uthaminishaji wa mazao kwa nguvu sana. Nadhani ni mwanzo mzuri sana wa kutekeleza dhana ya kilimo ni biashara. Kubwa tu sasa ni kufanya kazi kubwa zaidi kujaribu kubadili mitazamo ya vijana wetu ili waone kwamba kumbe hili jambo linawezekana. Sasa mimi huwa nawashinda kwa hoja tu. Nikamwambia hivi pamoja na waziri mkuu kangu nilikapata pale na nini na nini, mbona nalima? Kwani mimi sikusoma? Sasa mimi nilisoma ka degree nikapata. Lakini vyote vile tumesema vina nafasi yake kwa wakati wake. Lakini elimu ninayothamini zaidi ni ile ambayo inakuondoa kwenye wigo huu mdogo ikakupa wigo mpana. Na kilimo inatupanua sana sana. Kidumu chama cha wenyewe.